Kwa zaidi ya miongo miwili, mmea wa mtama umepata umaarufu mkubwa hasa katika maeneo ya bonde la Ufa. Wakulima katika kaunti ya Baringo wanakuza mmea huo kwa manufaa ya kibiashara hasa baada ya kuasi kilimo cha mahindi. Mwanahabari wetu Denis Otieno na maelezo zaidi katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Katika vijiji vya Kamar na Radat eneo la Mogocho, zao la mtama linategemewa pakubwa. Jane Chepkwony ni mkulima tajika hapa. Pamoja na kikundi chake wamekuza zao hili katika ardhi yenye ekari 27. Katika mradi wa Kenya Climate Smart Agriculture uliofadhiliwa na Benki ya Dunia, wakulima hawa wamefanikiwa kukuza mmea huu licha ya changamoto za hali ya anga.
Tuliona tukipanda sorghum itatusaidia kwa sababu ni chakula, kwa tutatumia kama chakula, na pia wakati tutakapovuna miwa yake tutapea ng'ombe yetu, mifugo yetu.
Wakulima hapa wanatumia kifaa hiki kinachopima kiwango cha maji kwenye mmea kabla ya kuvuna.
Ni kwa normal scenario, hiyo moisture content huwa tuna recommend ikuwe katika kiwango cha 15 to 20 ikiwa kwa shamba. Usipopima moisture content inaweza sababisha sorghum ikae sana shambani na itaanza kutoka toka na itakuwa ime cause loss. Also unaweza vuna kama haijafika kiwango cha kuvunwa na inaweza oza.
Kwa kawaida, mtama hukua baada ya miezi 4. Wakulima wanaweza kuvuna hadi tani 2 kwenye ekari moja.
Ikiperform vizuri sana tuna expect ya up to 14 bags of shelled grains of sorghum. So hiyo 14 bags we expect that in the good market tukipata karibu shilingi 50, 60 kwa kila kilo, tunatarajia kwamba wakulima watakuwa na karibu shilingi 5,000 kwa gunia moja.
Hata hivyo, kilimo hiki kina changamoto sihaba ambazo wakati mwingine huwakanganya wakulima.
Wakati tu ilipoanza kunawiri ilikuwa ni magonjwa, alafu baadaye wakati mvua ilipo tuliweka, hatukuweka dawa yeyote. Wakati mvua ilirudi wadudu walienda tu. Alafu sorghum yenye iko kwa sasa ni ndege. Ndege sasa ndio tunapigana.
Denis Otieno, Runinga ya Citizen.